Nyumba ya Mungu.
Whenever you come to the house of the Lord,
Ukiangalia ni vizuri sana kwa sababu umekuja,
it is a perfect gift that you have come.
na kwa sababu umekuja, ninajua uko na mgao katika neno la siku ya leo,
And because you came today, there is a portion for you today that God wants you to learn today.
Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
And that is the truth.
Ukiangalia kutoka asubuhi, mambo ni mingi,
Since morning, we have been learning a lot of things.
Wahubiri wamehubiri,
And the priests have spoken the word of God.
na wakati wamehubiri,
And when they have preached,
wewe ni wewe, kama ulikuwa na mahali pa kuweka hiyo neno.
then you know whether you got anything from that word.
Ukiangalia watu wengi tuko na vita.
And today we have a lot of wrangles within ourselves.
Ukiangalia Isaiah 63:10, nataka uangalie ndio uone, ndio nikirudi pale nikuonyeshe wewe unapotelea wapi.
Isaiah 63:10.
Yeah, iangalie kwa sababu ni vizuri,
And I'll read.
sababu ukiwa wewe unapigana na neno, nafikiri hata ukiangalia hauna space.
If you are against the word, then you don't have any space in the house of God.
Yes, inasemaje?
But they rebelled and grieved his Holy Spirit. Therefore he turned to be their enemy and himself fought against them.
Amen.
Amen.
Katika dunia hii unatuona tunapoishi,
In this world that we live in,
mambo inakuanga mawili:
there are only two options.
kubaliana na Mungu
It's either you agree with God
uwe na mambo mazuri,
and then you will find good,
ukataane na neno,
or you go against the word of God
dunia ikuletee changamoto.
and then you will have many challenges in this life that you are living.
Ukiangalia hawa ni watu walikuwa wakiishi wakati wa Isaia,
And these were people who used to dwell during those times of Isaiah.
lakini wakati waliposikia neno
But when they heard this word,
wakaasi.
they went against it.
Waleo mtu yeye hujifanya yeye haelewi,
And today we pretend that we don't understand these things.
naye Mungu wakati anakuletea ghadhabu,
But when the anger of God comes against you,
unakuta ni wewe mwenyewe uko na hizo changamoto,
then you are the same person who finds yourself in challenges.
kwa sababu mimi ni kiasi neno.
Because whenever I go against the word of God,
Unajua Mungu ananiondoa mahali nilikuwa,
then we cannot continue walking together with this God.
kwa sababu ni kama wewe ukikataa mwajiri wako,
It is just like when you go against your boss at work.
ukiangalia bosi anakusukuma,
And you will find that you will always be having problems with him.
akikusukuma anakusukuma uende nyumbani,
And you are headed home because you are going against his will.
lakini ukikubaliana na huyo Mungu
But when you agree with this God,
unakuta lazima mazuri yaje.
then all the good things will follow you.
Lakini angalia vizuri, lakini wakazi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, kwa hivyo akawageukiwa, akawa adui, akapigana na wao.
But they rebelled and grieved his Holy Spirit, and therefore he turned to be their enemy and fought against them.
Wewe jiangalie vizuri,
And you have to analyze yourself today and evaluate yourself.
wakati wowote unapinga neno,
Whenever you are against the word of God,
unapingana na Roho Mtakatifu.
then you are going against or you are rebelling against the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yako
And the Holy Spirit who lives within you
anapigana vita na wewe.
starts beating you or starts having war with you.
Angalia, Roho Mtakatifu ndio aliwageuka. Unajua, Roho Mtakatifu ndio alikuwa anawaongoza njiani wakati walikuwa nyikani.
Their guide when they were in the desert.
Wakati waligeuka ukweli wakakosa mwelekeo.
But when they turned against the Holy Spirit, then they lost direction.
Na ukiangalia hata wewe uangalie, ukopoteza network, unakutana na changamoto.
And even today, whenever we turn against this Holy Spirit, then challenges must come our way.
Ukiangalia tunaongea mambo nyingi tukiwa safarini,
And there are a lot of things that we learn when we are in this journey of salvation.
na mimi na wewe, either way, mimi ndio niligeuka Mungu nikaona lile neno limeandikwa kwa hiki kitabu si la kweli.
But there are those times that I went against this word and I pretended that like this word is not the truth.
Angalia vizuri, kugeuka Roho Mtakatifu wakati unageuka lile neno ambaye wewe ulikuwa unaona hili neno ni la kweli.
You can evaluate yourself when you go against this same word that saved you.
Wakati unageuka neno, hata wewe jiangalie, unajikuta Mungu mwenyewe anakufanya useless.
If you turn against this word, then God himself makes you useless in this life.
Kuna neno kweli, ndugu yangu amesema vizuri, ulikuwa wewe unajua kusameheana,
There were those days that I knew how to forgive.
na ni Biblia na ni Roho Mtakatifu ambaye alisema kama husamehi dada yako, ndugu yako, hata wewe hutasamehewa.
And it is the word of God that says that if you do not forgive your brother or sister, then you also will not be forgiven.
Angalia, wakati ulitenga hiyo neno ukageuka lile neno,
When you turn against that word,
neno likageuka. Wewe ambaye ulikuwa unaenda njia mzuri, ukajikuta hata magonjwa, yani hata magonjwa unakuta zimekurudia.
because you went against this word, then the challenges that you did not have before starts coming back.
Na uangalie vizuri, kama wewe, kama mimi nilikuwa na magonjwa ya malaria.
And I used to have a lot of diseases, and he used to have malaria.
Haya, Yesu mwenyewe wakati nilisameheana, nikasamehea hawa, si unajua, nikasamehea wale walikuwa ninasema ni maadui, mimi magonjwa ya malaria tukaachana na.
When he forgave those who had wronged him, then all these diseases were taken away.
Haya, saa hii nikirudisha,
But if today he goes back to the same old ways,
yani uadui ule ambaye nilikuwa nimesamehea wale, nisikie. Unajua uadui ukirudi, unarudi kwa sababu wewe mwenyewe hukumalizia. Sababu ukimalizia uadui hautarudi, utarudia njia gani?
enmity comes back to our hearts because we have not worked on our hearts enough to get rid of it.
Kwa hivyo nikisikia ninarudisha ile, nami narudishiwa rafiki yangu male.
And therefore, whenever he goes back to the same old ways of enmity, then he finds himself with the same problems he had before.
Haya, mimi nilikuwa mwizi,
And there was a time he was also a thief.
nilikuwa ninasomewa neno ate kama wewe hutoi fungu la kumi,
And he used to read the word and be preached to that if he doesn't give the tithes and offering,
Biblia inasemaje? Huyo ni mwizi na sisome. Unajua, usikubali kuchukua hongo, sababu wewe ukiasi, wewe si umekataa Roho Mtakatifu, utajua utapata Roho Mtakatifu. Wacha hiyo, wewe ulikuwa unajua, sababu kuasi ni kuwa aidha uikarangie, huyu ni mugaru, Hujui tanaitwa nini?
And I'm going to read Malachi chapter 3.
Yes. Aha. Yes.
We'll start from verse 8. It says, "Will man rob God?
Amen.
Yet you are robbing me."
Nataka uangalie vizuri. Hawa watu 63 wakamwasi, wakakataa sheria ya Mungu.
And these people went against the law of God.
Wakati walifanya vile, Roho Mtakatifu akageuka.
And when they did this, then the Holy Spirit became their enemy.
Sasa unakuta Mugaru anaitwa nani?
A rebellious person.
Na kwa Kiswahili
Mtu muasi.
Mtu mwasi. Nataka uangalie vizuri. Hii maandiko haikuandikiwa shaitani, iliandikiwa watu kwa sababu ilijulikana from day one.
And this word was brought to us because it was known that by human nature we are all rebellious.
Na mimi nikiwa muasi, hata niende na nisiende, bado Roho Mtakatifu bado wako na vita nami.
And whenever I remain to be rebellious, then the Holy Spirit will always be my enemy.
Sasa hiyo neno ikaja, kama hutoi zaka, wewe unamwibia Mungu.
And he learned that from the word of God that if he does not pay his tithes, then he is robbing God.
Yes, nataka uangalie hata uje nchini, ukishikwa, either wewe ni governor, ni minister au ni nani, ukiibia serikali unafanywa nini? Unafungwa.
And even in this life that we are living, if you do not pay your taxes, then you will always have the law against you and you will be jailed.
Watu wakaja na mambo ingine ikaandikwa kwa mtandao. Yes.
And many things were brought to try and justify themselves.
Wakati iliandikwa, wewe hukujua ati wewe ni mwizi, ulianza kunyoshea wale hii, na kweli hawastahili, na ukaona kweli hawastahili,
And when these laws came to us, instead of agreeing with the same laws, we started fighting against them.
Kwa sababu hapa hakuna neno lako kwa Biblia.
And yet this word does not belong to anyone.
Mimi nimeangalia constitution za nchi nyingi, na wewe pengine umeangalia, even the president akipatikana na wizi si atatoka?
And according to the law of the land, when whoever is found guilty of these sins, then they have to be taken a strict action.
Angalia ni president wangapi wamefungwa,
And there are many presidents who are in jail for this same reason.
kwa sababu constitution ya Mungu ndio hii,
And today the Bible is God's constitution.
Na mimi nimeasi ile constitution, nimeongeleshwa na yule anaitwaje, kuna ile kamtu uniongelesha, sababu mimi bado ni mtoto.
And I have gone against the same constitution because I still don't understand. I'm still a child in matters of understanding God.
Nataka Brother Njoroge ufungue hiyo neno, huyo Samueli katoto, ndio unaona badala wewe uamuke, wewe umekuwa mwizi, badala wewe uamushwe ni neno, wewe unaenda ukishukishwa, umeshukishwa na unashuka bado. Ngoja nikwambie, hata bado.
And instead of agreeing with God and seeing prosperity, we are still going back to the old ways.
Kwa sababu huyu hajui ati watu wanakuja wanaandika sarakasi zao. Wewe andika sarakasi na wewe mwenyewe unaumia peke yako, hata mahali umebakiza kitu kidogo, useme Nairobi, Nairobi si mzuri, na ni wewe tu utaongea na hiyo mdomo yako chafu ati Nairobi ni mbaya, Nairobi. Sababu wewe angalia ni watu wangapi unaanza mtumba, unaanza nini, unaanza nini, unakuta hata watu hata wakununulii.
We start businesses and they fail all the time because we still don't understand the law of God.
Kwa sababu mimi bado ni mtoto.
And we are still children in matters of understanding the nature of God.
Hebu Samuel
First Samuel 3.
3:4. Yes. No.
First Samuel chapter 3 verse 4, and it says, "Then the Lord called Samuel, and he said, 'Here I am.'
Yes.
And ran to Eli and said, 'Here I am, for you called me.' But he said, 'I did not call. Lie down again.' So he went and lay down. And the Lord called again, 'Samuel.' And Samuel arose and went to Eli and said, 'Here I am, for you called me.' But he said, 'I did not call, my son. Lie down again.' Now Samuel did not yet know the Lord, and the word of the Lord had not yet been revealed to him. And the Lord called Samuel again the third time, and he arose and went to Eli and said, 'Here I am, for you called me.' Then Eli perceived that the Lord was calling the boy. Therefore Eli said to Samuel, 'Go lie down, and if he calls you, you shall say, 'Speak, Lord, for your servant hears.' So Samuel went and lay down in his place. And the Lord came and stood calling as at other times, 'Samuel, Samuel.' And Samuel said, 'Speak, for your servant hears.' Then the Lord said to Samuel, 'Behold, I am about to do a thing in Israel at which the two ears of everyone who hears it will tingle.'"
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka uangalie na uwe mtu wa kuangalia.
And you have to evaluate this with some seriousness.
Yes, lazima ijulikane.
And you have to know what needs to be known here.
Ukiangalia wakati mtu ni mtoto, wewe unaona mtu mzima ako na ndevu, huyo bado ni mtoto.
If you do not understand this word God for what it is, then you remain to be a child.
Sababu Samuel yeye hajui ni nani anamuita. Wewe naye neno likiongea unaona kama sijui.
Just like Samuel did not know who was calling him, it's the same situation we are in. We don't know who called us.
Na ndio unakuta tunageuka neno.
And that is why we always go against this word.
Ile neno umegeuka upande huu mwingine inakuletea kisirani, yaani hata wewe mwenyewe unaona,
And whatever law of God you ignore, that same law will be the reason you fail in whatever you do.
kwa sababu haka ni mtoto,
Because you remain to be a child.
kwa sababu mtoto hajui, hata ukiangalia mtoto hajui baba vizuri,
A child does not know what needs to be known.
lakini mtu ambaye amesikia sauti ya Bwana
But anyone who recognizes the voice of the Lord,
ukimwangalia hachezi, kwa sababu mimi nikicheza kidogo ndio nikaanza na tumbo yangu kucheza tu, cheza kidogo, magonjwa hiyo. Amen.
Amen, amen.
Wewe naye unacheza na Mungu na pesa.
And today we joke a lot with this law about money.
Yes, unaona Mungu alisemaje? Rudia tena.
Malachi chapter 3,
Rudia tena. Ndio wewe ukikutana na jirani, mimi nakuangalia ukiisha, lakini mimi siishi.
verse 6.
Na kuangalia wewe ukiinama na kuona bado wewe unaenda tu, unangojea siku hii town uhamishwe.
Let me start from verse 6 so that we understand.
Yes.
"For I, the Lord, do not change. Therefore you, O children of Jacob, are not consumed. From the days of your fathers, you have turned aside from my statutes and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts.
Yes.
But you say, 'How shall we return?
Yes.
Will man rob God? Yet you are robbing me. But you say, 'How have we robbed you?' In your tithes and contributions. You are cursed with a curse, for you are robbing me, the whole nation of you.
Yes.
Bring the full tithe into the storehouse, that there may be food in my house, and thereby put me to the test, says the Lord of hosts.
Amen.
If I will not open the windows of heaven for you and pour down for you a blessing until there is no more need."
Amen.
Amen.
Angalia vizuri hiyo neno, wewe ukiwa mtoto,
If you remain to be a child in matters of this law,
mtoto anaitwa mtoto.
then you will always remain to be that child.
Hata ukiingilia ukiangalia, mtoto hajui sauti ya baba, mtoto hajui sauti ya baba yake
And the child does not know the voice of his father
mpaka ashunwe.
until They are punished for the same ignorance.
Anaangalia anaona "He, hiki kimzee kinanichuna," anaanza kujua hapa kuna boss.
And when they are punished, then they start learning the seriousness of the law of his father.
Mungu naye akaja.
And then God came to us.
Sijui tusome nisomee watoto au nisomee watu wakubwa, sababu Biblia inasema Mungu anaweza kusema jambo akose kutimiza.
The word tells us that can God declare a thing and fail to fulfill it?
Amen.
Amen.
Wewe unaona Mungu alimwambia Hana, nitakupea mtoto. Alimwambia Sara, nitakupea mtoto.
And God promised Sarah that he would give her a child, and also promised Hannah that he would give her a child, and fulfilled it.
Wewe angalia vizuri,
And evaluate yourself today.
sababu Sara ukiangalia Hana alikuwa mzee,
Sarah was old and was past the childbearing age.
lakini Hana alikuwa anajua
But again, Hannah knew something.
ati atampea mtoto.
And he believed that God would give him that child that she wanted.
Sara mwenyewe ukiangalia Genesis 18:14 akasema
But Sarah had her own doubts in 18:14, Genesis 18:14, and I will read. I start from verse 12. So Sarah laughed to herself, saying, "After I am worn out and my Lord is old, shall I have pleasure?" The Lord said to Abraham,
Angalia, wewe hujajua hiyo rafiki yako yule anakuongelesha na anakwambia.
And Sarah did not know this voice of doubt where it was coming from.
Ukiangalia hata wewe umenyang'anywa neno, wewe umenyang'anywa neno ukaisha, na unaisha peke yako, unasema sijui, you are past the age. Wapi?
And even today we are still in doubt of this God because we don't know him.
Ukiangalia yule anakuongea, yule anaongea ndani yako, si roho wa Mungu. Yule anaongea ndani yako ni shetani, anakwambia siku zako zimeisha.
The voice that tells you to go against the will of God and not to trust him is not the voice of God, but the voice of the devil.
Ukiangalia Mungu amesema lete zaka zako,
And God has commanded us to bring our tithes and offering to his house.
naye ndani yako Sara wa zamani akashika.
But today, whenever this law comes to us, we oppose it because these doubts of Sarah are still in our hearts.
Ati amuona mtu timeisha, nani amekuvalisha? Neno lenyewe kama unataka wewe ndio utasimama.
If you want to have the benefits of this word, then you have to remain and abide in the law of God as we are commanded.
Sara, hii promise ilianza kule, ukianza 17, ukiangalia 17 15, Ibrahim waja, ukiangalia Ibrahim kwanza akapata testi ya kwanza, yeah?
Abraham got his first test. Genesis 17.
Yes. Nataka hapo mbele kidogo. Unajua Ibrahim majaribu Biblia inasema lazima
16, yeah.
Yeah?
The Bible tells us that there are the things that cause people to stumble must come to us.
Kwa hivyo yakija, wewe kama hujui, wewe unawashwa, umeondolea.
And if you do not understand that these things must come, then you will always be against this word. And I will read from Genesis 16. Now Sarai, Abraham's wife, had borne him no children. She had a female Egyptian servant whose name was Hagar. And Sarai said to Abraham, "Behold, now the Lord has prevented me from bearing children. Go into my servant. It may be that I shall obtain children by her." And Abraham listened to the voice of Sarai. So after Abraham had lived 10 years in the land of Canaan, Sarai, Abraham's wife, took Hagar the Egyptian, her servant, and gave her to Abraham, her husband, As a wife. And he went in to Hagar, and she conceived. And when she saw that she had conceived, she looked with contempt on her mistress. And Sarai said to Abraham, "May the wrong done to me be on you. I gave my servant to your embrace, and when she saw that she had conceived, she looked on me with contempt. May the Lord judge between you and me." But Abraham said to Sarai, "Behold, your servant is in your power. Do to her as you please."
Amen.
Amen.
Mugaro ni nani?
Who went against the word of God here?
Wewe unaona mambo, dunia imekugeuka.
And today the same word is making us be condemned.
Yaani yeye huyu ndio atakuletea mtoto na huyu mzee ndiye atakuletea mtoto.
And Abraham was tempted by the very, very decision of his own wife.
Mama mwenyewe ndiye aliisha akawa mugaro.
And Sarah did not trust in the Lord.
Unajua aliongeleshwa na shetani vipi? Unajua wewe huendaki deeper in the spirit. Yu mzee hana uwe.
And she was told that she did not have, she was of old age and worn out.
Nani alikuwa nani hana mtoto? Angalia vizuri ndio uone hii ni Kiebrania. Ibilisi ni mwerevu sana, ndio uishe na ndio upate mahali ya kuishia na usonge uende ukiendaga.
And the devil will always give you justifications for you to fail in obeying and fulfilling this word.
Nani alipeana? Mzee alikuwa pale tu, mzee hana shi.
And Abraham did not have any problem with Sarah not bearing children.
Yeye walikuwa wanasukuma safari,
And he was okay with the journey.
lakini rafiki yako huyu mkongwe pale, wewe huoni nimeisha? Nani anaongelesha mtu? Neno la Mungu linasema utapata,
But the word of God promises us to have these good things.
lakini Ibilisi akapitia upande huu mwingine akamwambia, kwa sababu tumekaa miaka 10, sijui siucheke kidogo, sijui ukielewa ni neno unajua unache, sababu tumekaa miaka 10 na hatuna, tufanye nini? Tubadilishe Mungu.
And they tried to craft their own ways.
Kwa hivyo yule Mungu alisema nitapata, yeye akapitia kule na uongo mkali.
And they used a lie to try and seem like they are fulfilling the promise of God.
Sasa akapeana huyo huko,
And she gave her servant to Abraham.
ndio ijulikane mzee yako sawa.
So that it is confirmed that the problem was not with Abraham.
Kikatibua mchanga
Kikaingia mchanga.
nikuingia, oh, sikutibua, kikaingia mchanga.
Kikaingia mchanga.
Kwa sababu gani? Ya unajua sasa ni ukate ni ukae. Kwa hivyo nani angesukuma ukweli wa mambo? Nani angesukuma kando?
Of course, Sarah was on her way out.
Na yeye ndio amejawa na uongo, tujaribu huko.
And yet she is the same person who came up with this plan.
Angalia mipango yote ya kugeuza neno inatokana na Ibilisi.
And every plan to go against the word of God will always be from the devil.
Angalia vizuri, kama ukiona neno limeandikwa do this, do that,
If the word commands you to do something, then do it without any hesitation.
wakati utasikia rafiki yako akikwambia pinga hii neno, wewe umejichimbia kaburi wewe mwenyewe na utaangamizwa. Watu wakikuangalia tu, watu wanakuona tu, unaisha watu wakikuona, kwa sababu tunataka tusome Ayubu 22:21. Either way, mimi nikubaliana na Mungu au nikubaliana na Shetani?
Job 22:21, and I'm going to read.
Ha? Yes.
Agree with God, And be at peace. Thereby, good will come to you.
Yes.
Receive instruction from his mouth and lay up his words in your heart.
Mtu akigeuka neno,
If you go against the word of God,
nafikiri tulisomewa ni ndugu Kinuthia, tulisomewa aje? Wakati tulikuwa nasomewa na Njoroge, mtu hajui sababu yeye hajui,
a person does not know that they don't know.
Kwa sababu huyu ni Stefano anaongea neno, watu wamejaa mawe.
And as Stephen was speaking the word of God, then the opposition was in the hearts of the same people who are listening to the word.
Hata kwa kanisa usione mtu akienda akianguka anguka anguka, wachana na yeye,
And even in church, there is always those who will have this opposition in their hearts.
kwa sababu neno la Mungu, Neno la Mungu, unajua mmefanya vizuri, kwa sababu tukienda mahali kuna ile neno watu huwa wananiandikia, hubiri hii hapa ni kwa mazishi,
There are those who plan what to speak in every occasion.
wananiandikiaga kwa karatasi,
And they will write for you whatever you are supposed to speak.
hapa ni mazishi.
Whatever is appropriate for that occasion.
Wewe unataka niongee kama wale.
And you want the preacher to agree with what those people are speaking about.
Huyu amekufa, huyu ni kuzikwa, anangojea hakuna kitu kingine. Huyu anataka tu azikwe. Sasa tunaongelea mtu ameisha, tunaongelea walio hai. Tunaongelea walio hai. Kwa hivyo mimi hata kitabu ya mazishi ni alikufa, mimi hiyo siongei. Hapana, na utasikia nikiongea. Mungu hakuniambia nikope ile sermon ile ilihubiriwa hapo, ni sermon ya mazishi.
And the command of God is that you should not plan anything that you are supposed to speak.
Kwa hivyo nikiingia, mimi naingia vile Roho wa Mungu ananiambia. Kwa hivyo sababu hawa watu nataka waokoke.
And when you speak, the Holy Spirit himself guides you on what to speak about.
Lakini kwa sababu yeye ulikuwa umeniandikia karatasi, wewe unakuja na mawe.
But now because you had agreed with the devil to plan for what to be preached, then you start opposing the preacher.
Ndio sasa watu wote wawashe kelele. Kelele haikuanza sasa.
But this noise began even in those old days.
Hata Yesu walimpigia kelele.
And even Jesus had faced a lot of opposition from the scribes.
Ukiangalia alipigiwa kelele mpaka wanataka kumshika, wamuweke cliff akufe. Weka mtu ondoka.
And they opposed him until they wanted to kill him.
Kwa nini walikuwa wanataka kumuua? Kwa sababu anawaita Wafarisayo
And they wanted to kill him because he did not agree with them.
wanafiki.
And because he called them hypocrites.
Naye watu wanapenda utabarikiwa. Kwani ni mimi nabariki? Unabarikiwa na ile neno wewe umetimiza.
But people want to be blessed, yet they don't want to fulfill the one that blesses them.
Neno ndio hubariki mtu, vile wewe umetimiza.
Fulfilling the word of God is what brings blessings to you.
Uangalie vizuri. Mimi neno imeniruhusu niwe na bibi moja.
Today, the word has commanded us to have one wife.
Sasa nikienda nje na nikutane na bibi mwingine, mimi naitwa nani? Muga.
And if we go against this word, then immediately we become the enemies of God.
Hiyo neno kweli ni tamu.
And that word remains to be bitter to those who want to go against the word of God.
Lakini wazee wakati waliambiwa mtu akae na bibi moja, akasema hapana.
But when the word came to men that they remain with the wife of their youth, they began having a lot of opposition.
Nataka usome 19:1 ndio ujue Mugaru.
And we are going to read.
Mathayo. Hata hiyo Biblia naye in the book of James 2:10 inasema kama unafuata sheria unakwatwa ni kamoja.
Hebu anza na 2:10, James 2:10, alafu uende Matthew 19. Shikilia tu hapo. Unajua haijulikani Mugaru. Mugaru ndio anajulikana. James. Ah, good. Pata pale. Inaitwa neno. Neno hapana rafiki yangu. Na sila ukitaka kuwa rafiki wa Mungu utakuwa rafiki wa neno. Ukitaka kuwa adui, wewe tutakusikia tu ukipiga kelele. Ati wewe ndio wa kwanza unapiga kelele. Unapiga nani? Mungu asikiani kelele ya chura. Hapana. Hey, nilienda mbali. James 2:10. Yes.
James 2:10.
Inasemaje?
I'll read. It says, "For whoever keeps the whole law but fails in one point has become guilty of all of it."
Amen.
Amen.
Endelea.
For he who said, "Do not commit adultery," also said, "Do not murder." If you do not commit adultery but do murder, you have become a transgressor of the law.
Amen.
Amen.
Huyo ni Mungu. Ukiwa unakwazwa ni hako. Haya, twende 19, bibi ni moja.
Matthew 19 verse 1.
1.
It says, "Now when Jesus had finished these sayings, he went away from Galilee and entered the region of Judea beyond the Jordan.
Bibi ni moja.
And large crowds followed him, and he healed them there.
Yeah.
And Pharisees came up to him and tested him by asking, 'Is it lawful to divorce one's wife for any cause?'
Uh-huh.
He answered, 'Have you not read that he who created them from the beginning made them male and female, and said, Therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife, and the two shall become one flesh.
Yeah. Mm.
So they are no longer two, but one flesh.
Uh-huh.
What therefore God has joined together, let no man separate.'
Endelea.
They said to him, 'Why then did Moses command one to give a certificate of divorce and to send her away?'
Yeah.
He said to them, 'Because of your hardness of heart, Moses allowed you to divorce your wives, but from the beginning it was not so.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
And I say to you, whoever divorces his wife, except for sexual immorality, and marries another, commits adultery.'
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
The disciples said to him, 'If such is the case,'
Amen. Fikisha hapo. Nani sasa? Angalia vizuri. Disciples wale wanahubiri. Yeah, disciples ni wale wanahubiri.
Yeah, the disciples.
Wanahubiri maji, wanakunywa mvinyo.
And the disciples were preaching one thing and doing the other.
Yeah, angalia vizuri. Kama mambo ni hivyo, kama mtu hata okota wa mama kila mahali. Hata wewe kama hautauro, hawa ni disciple. Wewe walikuwa alianza na Wafarisayo.
And these were the disciples who were close to Jesus.
Hawa ndio wahubiri. Hata uangalie hapa, wahubiri ndio wako na changamoto kuliko hawa watu wengine. Unahubiri maji, unakunywa mvinyo.
And we preach water and then drink wine.
Kwa sababu hawa Mafarisayo hawa ni watu ambao hawajulikani kwao ni wapi.
And the Pharisees don't understand where they're headed to.
Kwa sababu ya jambo moja, mwalimu kuna uwezekano mtu atupe bibi yake. Wao wenyewe. Si kila mtu ako na bibi. Anaongelea, wewe akiongea hivyo, si anataka mwingine. Akiongea hivyo, anataka mwingine. Ametosheka. Ni hiyo kabibi kamekeuzi. Amechoka. Haya, kwa nini hawa wakauliza hivyo? Yesu akawaambia, from day one Mungu aliumba mke na mume.
And from day one, it was God's intention for every one man to have one wife.
Angalia vizuri, mtu ni mmoja, na akapeana ile sababu, ile kitu itafanya huyu atupwe.
And he gave a reason why if a divorce is to come, then that is the only reason that would bring divorce.
Nimeambiwa ingine qualification.
Qualification wa elder.
Yeah.
Hebu soma. That is Titus chapter 1 from verse 5.
Titus chapter 1 from verse 5, and it says, "This is why I left you in Crete, so that you might put what remained into order and appoint elders,
Yeah. Kabisa. Angalia Paulo alikuta mambo haiendi vizuri.
and so that you might put what remained into order and appoint elders in every town as I directed you. If anyone is above reproach, the husband of one wife, and his children are believers, and not open to the charge of debauchery or insubordination, for an overseer as God's steward must be above reproach."
Amen.
Amen.
Ukiangalia nyinyi nyote si ni wahubiri.
And we are all preachers today.
Ukiwa mhubiri, si wote ni makuhani.
And everyone here is a priest.
Kwani wewe mahali unahubiri unaambiaga watu nini?
Because wherever we go in our daily jobs,
Hakuna mtu hapa si mhubiri, makuhani hapa ni wewe.
we preach the word of God.
Yeah? Na ukiwa pale Biblia naye Yesu akuhubiri. Wakaona ai, Wafarisayo wameuliza swali hata na wao, ikiwa huyu mtu hutatupa, hakuna haja ya kuwa.
And the disciples were very angry. They decided if you cannot divorce, then what's the need of marrying?
Hata wewe angalia, hata wewe angalia, hata ule wako amekuchokesha.
Matthew 19:10, the disciples said to him, "If such is the case of a man with his wife, it is better not to marry.
Karibu karibu, hata yule wako amekuchokesha already, umedivorce sababu amekuchokesha.
But if you hate this wife, already you have divorced him or divorced her."
Yeah? Na ndio unakuta kila mtu unakuta mambo na mangu maile maruru
And that is why we have these many challenges even in our daily lives.
sababu yeye haongei kama vile unataka.
Because your wife will not speak what you want, neither will your husband speak what you want.
Umekuta mwingine anaongea vizuri, unataka kale kanono.
And you decide to change your wife because of what they are speaking.
Na wewe ni wa kanisa ya shetani.
And yet you claim to be walking with God.
Wewe unaona ni wa kanisa gani? Ikiwa ni hivyo, hakuna haja. Ikiwa utupi yule mtu, nawe uangalie, hata ukiomba kitu na bibi yako, hakuna kitu inafanyika.
That is why when we pray in our families, nothing happens and God does not listen to our prayers.
Sababu Biblia inasema in the book of Peter chapter 3 verse 7, ati wewe mkielewana na bibi mawazo, angalia
First Peter.
maombi inafika. Sasa yako haifiki sababu sijui kamezeeka, sijui kamekosa sura.
It says, First Peter chapter 3 verse 7. Likewise, husbands, live with your wives in an understanding way, showing honor to the woman as the weaker vessel, since they are heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered.
Yes. Yes. Angalia hapo huyu mtu nakwambia. Yeah. Watu mbeleni hatukuwa tukimumunyana, saa hii tunamumunyana. Sasa wako nayo nasikia mdomo inanuka tena wewe. Kwa sababu unajua Mungu anataka bibi yako na mdomo. Ulikuwa unataka kuoa ile anaitwa ati ule haongei. Ni kama ulikuwa uoe shetani ambaye haongei.
Okay.
Singechagua yule tu anaitwaje huyu ambaye haongei?
Bubu.
Bubu. Bubu. Ndio kazi yake ni kupolisi. Tena disciples wanasema hapana, hiyo mambo ni makubwa. Hakuna haja ya kuoa. Hata disciple wamechokeshwa.
And even the disciples felt that this was too much.
Niliambia huyu rafiki yako tumumunyane kama wazungu.
Najua nilikuwa nataka kuangalia kama anasikiaga mdomo yako inanuka. Hata wewe utaenda ujaribu. Kana jaribu leo. Na ndio unakuta mtaomba maombi gani? Hata wewe mama, ikiwa yule na ni yule rafiki yako mpendwa, hata saa hii.
You must understand that loving your partner is a command from God.
Na mnaishi na maombi imefungwa.
Your prayers have been hindered.
Yeah, hakuna kitu mnaweza. Na unaona, hebu angalia, Hana mwenyewe aliomba.
And
Angalia, nikiangalia yule mzee, nafurahia huyo mzee. Mzee wa Hana alikuwa anampatia kama ni mgao mara ngapi? Mara mbili. Kwa sababu huyo mzee alikuwa anataka, anapenda huyo rafiki yake. Lakini yule mama wa mdomo, mzee hakuwa hapo. Sasa changamoto ati hakuna kitu, ati hakuna kitu mnaweza omba na huyo rafiki yako. Kama unataka kujua, mkienda jioni, Mkienda jioni ujaribu kama mdomo yake inanuka. Hiyo kama inanuka, ujue wewe ndio ulioa huyo. Ukasema this is my sweet honey. Mlikuwa mnamuita honey. Lakini saa hii anaitwa honey. Wacha waseme. Kwa hivyo wanafunzi wake, ukiangalia the disciples wanaanguka ile mtego. Kama ni hivyo, there is no way, there is no need of getting married.
And even the disciples fell into this trap.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia, wao wanaepukia ile neno.
And they wanted to be against that word.
Angalia vizuri, wanataka kuondokea ile neno.
And they want to stay away. It becomes difficult for them to fulfill it.
Yes. Haya, nikamalizia hadi ndio uone.
And it says,
Na huyu ni rafiki, rafiki mpendwa, lakini saa hii amekuwa kizee. Na umeona kengine kadogo.
Matthew 19, I repeat 10. The disciples said to him, "If such is the case of a man with his wife, it is better not to marry." Verse 11, but he said to them, "Not everyone can receive this saying."
Atafikisha hapo. Si watu wote. Hata hapa si watu wote.
It is not everyone who will be able to fulfill this law and agree with it.
Yes, kwa sababu mimi ndio niko na vita.
Because it is from our hearts that this opposition comes from.
Kwa sababu wewe ndio mhubiri. Yaani mhubiri nani? Nani husomea watu maandiko? Si ni wewe?
Today we are the preachers of this world.
Kwa hivyo si wale, sisi zote unaona tunakatana na hiyo neno. Hebu imagine ukikatana, mimi ni mhubiri nikatana na neno na wewe ukatane, sasa tuko upande gani?
If we do not agree with God, then what prosperity are we waiting for?
Kwa hivyo hakuna kitu tunaomba na huyu mrembo wangu hakuna.
And we might deceive ourselves that we are praying, but there is no prayer that is going beyond that room.
Mimi naitwa kuhani na wewe unaitwa kuhani,
Today we are the preachers and the scribes of today.
lakini hatutaki maandiko, tunataka tuoe te.
But we do not want to fulfill the law of God. We just want to do our will.
Kwa hivyo nikimalizia, nataka kukuhimiza neno la Mungu vile limeandikwa,
The word of God as it is written
hiyo isimame hii
is meant to be fulfilled and remain that way.
Vile ulichukua pale mwanzo.
And just like you agreed when you got saved,
Tulikuwa tunaiba imani ile ile, imani ya neno. Tulikuwa na imani, it is written. Hata tulikuwa tukienda mahali, hata ukiangalia tulikuwa watu wazuri sana, tulikuwa tunaambia it is written.
And we used to tell those who we were with before we got saved that it is written.
Tumeahidiwa ufalme mwema. Wakati huo, angalia vizuri, wewe ukainuka mahali ulikuwa unalemewa, kwa sababu ulijua ufalme wa Yesu ukiwa sahihi katika hiyo ufalme lazima uinuliwe.
If you agree with God, then he must uplift you.
Lakini ukikataana na Mungu
But if you go against his law, then what you are waiting for is just a downfall.
unashukishwa. Unaanza ku question the word of God.
If you question the word of God,
Disciples waka question.
just like the disciples questioned this word.
Na wewe una question.
Today we are questioning the same word in various capacities.
Wewe ndio unashukishwa.
That is why we are all facing these downfalls.
Kwa sababu vile Mungu alisema, nikimalizia in the book of Letters of John, nataka nimalizie pale. Chapter 3, first letter of John chapter 3 verse 20.
I will read first letter of John chapter 3 verse 20.
Yes, nataka usome Biblia yako, usome ya kanisa yetu.
And it says, "For whenever our heart condemns us, God is greater than our heart, and he knows everything.
Yes.
Beloved, if our heart does not condemn us, we have confidence before God. And whatever we ask, we receive from him because we keep his commandments and do what pleases him."
Endelea. Amen.
Amen.
Sijui hii neno tulisome mwaka huu au tungojee mwaka uishe.
And this word has to come to us during this time.
Angalia vizuri, yule anakuangamiza.
The one who is making me suffer today.
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
For whenever our heart condemns us, God is greater than our heart and he knows everything.
Angalia Sara mwenyewe, Sara mwenyewe ukimwangalia vizuri alijiita ameisha,
Sarah condemned herself
ati ameisha.
that she was worn out.
Wewe hata wewe ndio unasema kwa kinywa chako mambo ni mabaya.
Today I condemn myself by claiming that things are bad.
Mbeleni ulikuwa unasimama na neno.
When we got saved, we used to know and have a lot of hope in this word.
Angalia vizuri, ulikuwa unashika neno, unamwambia Mungu utatenda.
And we knew that God would fulfill what he has told us that he would do.
Angalia vizuri na ujue wakati huo kila mtu, mimi hakuna, kila mtu hutoka mbali,
And we have all come from far.
kwa sababu unatoka kule ukishika neno.
And you have only gotten this far because of the word that you have agreed with.
Hiyo ni neno tu ilikuwa inakuinua, inakuinua. Sasa ukiona unaanza kuteremka, wewe umejimaliza, umeasi, umetokana na ile, kwa sababu unangoja, unaanza kuzungumziwa,
When you listen to these voices, then you start going back to the old problems that God had saved you from.
sababu roho yako kama haikushtaki.
Because if your heart does not condemn you,
Ukiangalia 21 inasema wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa tunazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni pake.
beloved, if our heart does not condemn us, we have confidence before God, and whatever we ask, we receive from him because we keep his commandments and do what pleases him.
Sijui sasa wewe umegeuzwa na shetani, commandment ni gani?
Today, the devil does not want us to know or remember these commandments.
Sasa tunaongea siku hizi kuna shida.
And we condemn ourselves with our own mouths like Sarah did.
Wakati ule ako na neno anapaa, anaendelea.
But when we have this word in our hearts, then that time God uplifts us.
Mungu ametuahidi chochote chochote, hata hakuambii wacha hiyo.
Wacha hiyo nafikiria chochote wewe, ikiwa roho yako haikuhukumu, ikiwa shetani hakwambii sitakupea, anakuongelesha pole, sitakupea.
If your heart does not condemn you, then God has promised to give you everything that you ask for.
Wewe kama wewe mjujui mtu, wewe kuhani, wewe nyinyi, wewe ni mtu wa maana sana,
We the priests of today, we are very important people before God's eyes.
Lakini neno ikiwa neno halikuhukumu,
If the word does not condemn us,
wewe una msimamo mbele za Mungu, omba chochote.
then you have the right to stand before God and ask for everything that you want.
Kwani wewe unajua tu kuongea mandazi? Tunaongea mandazi na unga.
We only pray for basic things because we don't understand the command.
Kwa sababu wewe bado ni mtoto.
Because we are still children in faith.
Hata wewe uende uangalie nika mtoto wako anakuitisha gari. Si hata wewe unajua gari ya mtoto ni gani? Hata wewe angalia gari ya mtoto. Gari ya mtoto ni ile katoi. Hata wewe unajua na unaenda. Wewe na wewe unajua tu maombi. Na wewe ni boss. Unakuliwa.
Yeah?
Unakuliwa ni ibilisi, unakuwa mtoto.
Because if this word is not within you, then you remain a child.
Na unakubali kuja. Ngoja nisikate na panga. Wewe utakubali. Utakubali. Wewe mwenyewe ndio unakuja. Na wewe mwenyewe ndio unakuja. Na Biblia sijui yangu, sijui hebu soma na kifungu 21 sijui.
Verse 21, it says, "Beloved, if our heart does not condemn us, we have confidence before God.
Ni Angalia ati una uhakika wewe kama roho yako haikushtaki. Ukiangalia sasa ukienda kuomba unaambiwa hiyo haitawezekana. Kweli unaulizwa, na kweli Mungu anaweza kukupa gari? Unasema hapana. Mungu anaweza kukupa nyumba? Hapana. Sina pesa. Mungu anaweza kukupa hiki? Hapana. Mungu anaweza kunipa mtoto? Hapana. Tumeseka mkiwa na nani? Ngoja uone rafiki yangu. Tumeseka wapi? Wewe ndio unatuandikia majina. Ndio unatuandikia majina. Unajua kama neno halituhukumu, halikulistaki. 22 naye ikasemaje?
And whatever we ask, we receive from him because we keep his commandments and do what pleases him."
Yes, kitu ile amri. Mbona wewe mjiwe unahusiana na amri? Akisema toa, toa jana.
If God tells us to give what is needed to be given in his house, we give it without any opposition.
Sababu hiyo imeandikwa hivyo. Nawe omba, anakupea fursa kwa sababu una vita. Sasa umeanza kuwa na vita na constitution. Sasa hata Kenya utakaa. Hii Kenya huwezi kukaa. Ukianza kuharibu, polisi iko pale, jela iko pale. Wewe sasa utakaa maisha ya jela.
If you break the law, there are consequences. Just like if you break the law of God, there are consequences.
Kwa hivyo wewe ndio utakaa, wewe ndio utakaa vizuri. Ndio uangalie, nataka kuomba nini, usikie kama kinapingwa. Hiyo kinapingwa, huyo anapinga. Lazima umwambie Mungu, nimesikia ndani yangu kuna huyo kamtu ananiambia huwezi kunipa mtoto. Kwani unafikiri Sara alikuwa anakataa mtoto aje? Kuna kamtu alikuwa anamwambia miaka ni mingi.
Mingi.
Yes, lakini Mungu mwenye neno alisema Sara ndio atakuwa atazaa mtoto. Yes, na hiyo full stop. Wewe nao ukaambiwa fanya hii upate hii, hakuna ingine, lazima ile maandiko lazima, either you like it or not.
The word must be fulfilled whether we like it or not, if you are to see any good from God.
Hakuna mtu ambaye hana mtoto, hapana. Hakuna mtu ambaye hana utajiri. Utajiri yule anakunyang'anya, anaitwa Ibilisi, anakwambia saa hii mambo haiendi vizuri. Ni gani?
It is the devil that brings us these doubts.
Anakuambia kodi iko juu, ati mafuta iko juu. Wewe unakununua mafuta, ati mafuta iko juu. Ulikuwa unataka ichukishwe na nani? Mafuta kama uko na gari, mafuta haikuwagi juu. Wewe hapa una gari unasema mafuta iko juu, na wewe ukunywangi mafuta. Si chotea hao watu, kila mtu lita mbili mbili aweke kwa mwili. Mafuta iko juu. Unashindwa ni kununua ile ya kupika, unasema ati petroli iko juu. Na ni ya kupika imekuletea shida. Inakuletea mambo iko juu. Tulienda kununua katishu. Rafiki yangu akaniambia ametoka 350 kakuja 600, kuja na hiyo tishu. Si ndio tuna haja na tishu, si tishu iko na haja na sisi. Sasa wewe unaona nani ako na haja na tishu? Imetoka from 350 to 600. Wewe leta tishu. Au tujaze choo yetu makaratasi, hata gazeti hakuna.
Hata gazeti imepanda.
Hata gazeti. Bwana asifiwe sana. Unajua ni afadhali ya ushonore ngoma. Ati mambo ni magumu. Biblia ukiwa mtu disciple wewe. Eh? Ukiwa apostle wewe, wewe ni mtu mkubwa.
We who are disciples are people who are of high regard.
Ati mmepewa fursa kama roho yako haikuitraki. Asinaambiwa asigari.
And we have been given an opportunity that as long as our hearts do not condemn us, then we have confidence in this God.
Unamwendea Baba. Sasa ukiangalia sasa ule Mungu Baba, si tulikataa amri tukatupwa kando. Sasa tuko porini tunalilia huko kwa shida.
But when we went against this law, then we are suffering just like all others who don't know the law.
Ukipiga mkubwa, mkubwa unapigana, unapiga nini? Eh? Unamuuliza nini? Hakuna kitu. Akuzuii ukule nyama. Wewe ukienda busheri utakuta kanyama kamenona, kana mwaga mafuta. Unauga ngai, karĩagwo nĩ ngoma, karĩagwo nĩ chui. Yaani unakuta mtu anapiga kelele, nyama iko hapo. Na kutoka teti wangu nyama imeishi kwa busha.
Bucha.
Naye Mungu akasema ukinisikia na ufuate amri zangu utakula kitu vyote mzuri.
Kitu yote mzuri
Kwani unakulaga nyama unalala? Kwenda katangaza wengine. Thank you very much. Mungu atubariki sana kwa sababu Mungu mtu alipewa nafasi. Wewe uelewana Mungu akupe kile unataka.
unataka
Unataka. Hata ukitaka hiyo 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 na hiyo. Hata ukitaka hata kujenga. Utajenga hiyo na karefuke na kae. Kwani wale wanajenga ghorofa 10 walihonga Mungu? Wewe unawaita wezi. Bora wewe usiite na wewe ndio mwizi wako.
kwanza.
Mwizi anaonanga mwizi.
Mwizi.
Hizi nyumba kubwa zinajengwa ni wezi. Na wewe nyumba ya Mungu wewe ni mwizi. Unachekelea mwizi. Wewe unakaa kama hiyo kadogo kanaitwaje? Eh?
Nyani.
Tumbili au nyani anaonaka kundule ya huyo mwingine ule aliiba, na wewe ndio mwizi wa nyumba ya Mungu. Mungu atubariki na atutendee mema. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni muweza, wewe ni mwenye nguvu, wewe ndio mwenye kila kitu. Kweli umetuahidi Baba, si tukishika amri zako, roho zetu zikiwa hatustaki, tuna fursa na tuna haki ya kukuitisha chochote. Baba, ninakuomba kwa sababu roho zetu zimekuliwa na Ibilisi, tumeisha. Na kwa sababu tumekuliwa, sasa sisi kazi yetu ni kunong'ona tu na kupiga kelele na kusema mambo sijui ni magumu ni mazito, kwa sababu tuliisha. Kwa sababu wakati wale watu wako walikatana na neno lako, wewe mwenyewe ulipigana vita na wao. Waleo sisi tunapiga kelele kwa sababu napigana vita nazi, mambo imekuwa magumu, mambo imezidi nazi kweli, kwa sababu ni waasi. Lakini Baba, Ninakuomba ukatuwezesha kukurudia wewe, sababu tukikurudia wewe, wewe ni mwenye huruma, wewe utatuhurumia kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Hatukuwa tukijiona kama watoto, hatukuwa tukijiona kama waazi, tulikuwa kweli tunajipiga kifua ati kweli tunatenda haki, lakini ukweli wa mambo tulikugeuka. Wakati tulikugeuka, mambo nayo ikawa mambo. Holy Holy Holy.